Bana, mimi niseme tu niko na Varado TV pamoja na MastazTV, naitwa Alex Ali 26 kitengo ndo baba. Oya, leo tuko na Cheche mzee baba. Baba ni aje?
Fresh mwana.
Kwema.
Ila so fresh kama ulivyoona dakika za mwisho kilichokuja kutokea hapa.
Ukipenda.
Sijapenda kabisa. Sijapendezwa kabisa.
Pengine kilichokukera ni kitu gani?
Unajua mtu unafanya gharama, unaandaa kitu alafu anakuja mtu tu mmoja tu anafuruga kila kitu, anakuwa so poa. Yeah. Unajua wenyewe waandishi wa habari mmekuja hapa, mmetumia mafuta yenu, mkasema bana kuna kitu huku kinatambulishwa, kitu kikubwa. Alafu dakika za mwisho mtu mmoja tu anakuja kuvuruga na kuwa so poa kabisa.
Kavuruga. Sawa, pengine unaweza kusema bana ni swala ambalo limepangwa. Unajua kila mmoja ana mtazamo wake kwenye macho yake. Pengine unaweza kusema hapana, kuna swala litakuwa limepangwa kwa sababu ulichokisema wewe nadhani swala la Feko Mawada. Si ndio hivyo?
Si ndio hivyo, si ndio kitu naona mpaka sasa hivi kimevuruga, watu wamesambana. Unafikiri kingekuwa ni kitu ambacho kimepangwa sasa hivi kila mtu ungemkuta. Sasa hivi watu walikuwa wamejaa hapa, sasa hivi watu washapungua, wanaondoka. Ni kwa nini? Maana yake si kimevurugwa. Umeshajua hatima yake mwisho ilikuwaje? Hatukujua, lakini mwisho naona.
Hatukujua sawa. Lakini pia mapokezi ya Diki wewe umeonaje binafsi yako? Pia naye amekasirika.
Asingekasirika, asinge acha kufanya interview pale na akaacha, akaondoka. Na akawaambia tena muondoke. Alo aita tena akawaambia mfunge, mkusanye maiki muondoke. Hicho ni kitu ambacho yani kwanza ingekuwa kimepangwa. Yaani kwanza hujui labda yeye inamuumaje mpaka sasa hivi. Maana wenyewe mnadhani mmemuona alivyo.
Kwa kifupi sana, wewe ni mtu wa aina gani, ila wa tabia gani?
Yaani mimi ni mtu ambaye napenda kila mtu, sipendi unafiki. Napenda niishi na mtu kwa moyo safi kwa sababu mimi nakuaga mtu wa watu. Ukinifuatia ninavyoishi, hata ukienda kwa maproducer wenzangu utakuta wataniongelea vibaya. Yaani nimeishi nao vizuri. Of course na wasanii kwanza ambacho nilikuwa nacho asi kwangu mimi, wao wachukiane kivyao wanavyojuana, kama hivyo unaona blaza amemind hapo, au amaindiane kivyao wasanii kwa wasanii. Lakini mimi ni producer, mimi ni producer ambaye napokea kila msanii. Na hata ambaye amenifanyia vibaya, ambaye ameniudhi, mimi nafanya naye kazi fresh tu.
Okay. Ulipata fursa pia ya kukutana na Speed Beat. Pengine Speed Beat vipi, alichukua vitu kutoka kwako, aidha wewe ndio ulichukua vitu kutoka kwake?
Kawaida ma producer waga tunabadilishana, changu nakupa, chako unanipa. Ndio ilivyo.
Ila asilimia kubwa ulikuwa unachukua vitu kutoka kwake.
Yaani kusema asilimia hapo ndio unakosea kwa sababu kila mtu yani kwenye swala la production hakunaga aliyoko juu wala aliyoko chini. Ila issue inayokuja tu ni pale ambapo mtu anaonyesha bidii. Yaani unapoona paka mtu anafanya kitu anasikika ni bidii. Si kusema labda anajua sana ama yuko chini sana. Sasa ukianza kuniambia eti kuna vitu amechukua vingi kutoka kwangu au mimi nimechukua vingi kutoka kwake, hapo ni uongo.
Unakuwa ni uongo.
Yeye mwenyewe anaelewa producer. Producer yote yule anaelewa hicho kitu. Ila ni bidii na utendaji mzuri wa kazi. Basi.
Na alikuwa mwana lakini.
Fresh.
Hadi leo tunaongea naye.
Dam. Oya mzee, yani toka amesepa nabonga naye.
Okay. Sasa labda tupate fursa ya kuwaambia watazamaji chochote wanaokuangalia muda huu.
Aya bana, mimi nacho asi tu wazidi kufuatilia TV zetu za hapa na mambo update zinazoendelea. Pia kwa msanii, we msanii karibu. Mimi si msanii wa mtu mmoja, ni msanii wa kila mtu. Nililetwa hapa kwa sababu ya wasanii, sikuleta kwa sababu ya msanii. Yeye msanii alionileta hapa ameleta kwa sababu ya wasanii ambao wanahitaji mziki mzuri. Tunakutana hapa, au sio? Mazingira sikutishe mzee. Hakuna gambua, hakuna nani. Ye mwenyewe mteja akishafika hapa anakaa mbali kwa sababu ni tofauti na yeye ni msanii. Sasa wewe msanii umekuja umekutana na producer, yeye anahusika nini? Hivyo. Kwa karibuni sana, tuko hapa. Kikubwa tu ndio hivyo, mheshimu kwa kuwa yeye alipambana mpaka kunirudisha hapa. Alipambana ndio.
Okay bana, mimi sisi tumekupata. Wewe tulikuwa na kwa majina. Hebu tuambie kwa jina lako la asili.
Jina langu la asili mwanangu baya sana.
Nani?
Tuishi tu momo kwenye Cheche basi. Hivyo. Hivyo yani.
Tulikuwa tuko na Cheche mwanangu, tulikuwa na Cheche kama ulivyomsikia bana, uwapo ni ushauri na maoni ambayo ameyatoa. Mimi niseme tu asante sana kwako.